Nchi hii mjenzi namba moja ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu ya kisasa, miundombinu iliyo bora na miundombinu ambayo itatoa uchumi wetu hapa tulipo kwenda kwenye hatua ya juu zaidi. Leo nimeanza kupata fursa tokea asubuhi, nimeanza na mradi huu kuanzia Isaka mpaka hapa Mwanza wenye urefu wa kilomita 341. Mradi ambao unajengwa kwa takriban dola za Kimarekani bilioni 1.3. Kazi inaenda vizuri, hakuna kitu kilichosimama. Mkandarasi huyu anafanya kazi mzuri, na jambo la kufurahisha kwamba mkandarasi huyu amegawa makundi manne, section nne. Kuna section namba 1, section namba 2, namba 3 na namba 4. Section ya kwanza inaenda vizuri, section ya 4 ndio hii, lakini section ya pili na ya tatu ndio zinaenda vizuri zaidi. Tunategemea pengine itapofika mwakani mapema, section ya pili na ya tatu itakuwa zimemalizika. Baadhi ya section sasa hivi wameshaanza kutandika reli, wengine wanaweka maeneo mengine wanaweka kokoto. Kwa ufupi, kazi inaenda vizuri, kwamba tumefikia asilimia ya jumla asilimia 23. Lakini kwa upande wa ujenzi wa tuta tumefikia asilimia 56, na kikawaida sasa hivi litakuwa tuwe asilimia kama 55, lakini tumekwenda zaidi kwenye ujenzi wa tuta. Kwa hivyo namshukuru sana mkandarasi, anafanya kazi mzuri, na sisi tutaenda kumsimamia vizuri, tuhakikishe kwamba anafanya kazi yenye ubora tuliyokubaliana.
Tunaendelea vizuri. Ukichukua kwa maana mwezi wa 12 ulioisha, tutakuwa above ya hiyo percentage. Ujenzi unaendelea vizuri, tuko above ya target kwa asilimia karibu 2. Kwa maana ujenzi kwa ujumla tunaendelea vizuri sana. Structure nyingi zimeshajengwa, bado zingine zinaendelea kujengwa. Kutokana na mvua, wakati kama huu kidogo tuna slow down ujenzi kutokana na mambo ya kiinjinia. Wakati mvua zinanyesha, ujenzi uwezo ukajenga kwenye tuta. Sana sana unakuta wana focus zaidi kwenye structure.
Sasa hiyo peke yake, Mheshimiwa Waziri, maana yake tunaileta Mwanza kwenye hadhi ya mji wa kisasa sana, na hii miradi mingine yote ambayo mingi inatekelezwa na wizara yako, huu wa daraja kubwa la JPM liko Mwanza, New Terminal Building, jengo la abiria la kisasa la airport ya kimataifa na iendane na hadhi ya airport ya kimataifa. Tunamalizia kurekebisha michoro, tunaamini waziri tutaweza kulifanya haraka iwezekanavyo. SGR hii, meli hiyo MV Mwanza, yote ni miradi mikubwa sana, jumla yote inapitiliza zaidi ya trilioni 1. Ni heshima kubwa sana. Mheshimiwa Waziri, naomba utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba watu wa Mwanza hatuna cha kusema, hatuna cha kumlipa zaidi ya kushukuru tu kwamba mji wetu unaendana na kuwa mji wa pili kwa ukubwa Tanzania. Ombi letu tu sasa ni kwamba miradi hii tunaomba kwa usimamizi wenu imalizike kwa wakati, kwa sababu inachukua muda katika kupanga na kupangua mambo ya mjini. Kwa hiyo sisi ni hilo tu.